Mei 20 mwaka 2022 katika mkoa wa Tabora umefanyika ufunguzi wa mpango wa utoaji wa vyeti vya kuzaliwa kwa watoto walio na umri chini ya miaka 5 kwa mwaka 2022 katika ukumbi wa Mtemi Isike Mwanakiyungi. Mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Buriani amesema kuwa usajili wa vizazi na vifo unaosimamiwa na Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA inatakiwa zoezi la usajili lisimamiwe kikamilifu ili kuwe na mifumo mizuri, kwani itasaidia Tanzania kuwa na takwimu sahihi.
Inaonyesha kwamba ni 9% tu peke yake watoto wa mkoa wa Tabora ambao wamesajiliwa na hivyo kupata vyeti vya kuzaliwa. Takwimu hizi haziridhishi na naamini tukifanikisha zoezi hili kwa kikamilifu itatusaidia kuweza kuwanufaisha watoto wengi zaidi. Umuhimu wa cheti cha kuzaliwa ni mkubwa na nyinyi nyote mnajua ni utambulisho wa muhimu watoto wanapotaka kusajiliwa kwenye mashule, lakini kupata huduma zingine kama za afya, ajira na kadhalika. Hivyo basi tuwawezeshe kupata vyeti hivi ambavyo ni ukombozi kwa wananchi wetu tunaowaongoza. Ninachokisisitiza hapa ni uadilifu, uzalendo ni swala la muhimu sana katika utekelezaji wa kazi hii. Tunapoweza kupata pesa leo tukamuingiza mtoto ambaye siye wetu, baadaye atakuja atapanda atafika katika nyadhifa za juu, alafu mtakuja kukuta kwamba mmemuingiza mtu ambaye sio wa kwetu na akatuletea matatizo makubwa huko siku za mbeleni. Kwa hivyo tuweke uadilifu mbele. Kuna mifano mingi, viongozi wamefika mpaka ngazi ya urais na unakuta sasa anakuwa hana nasaba na nchi hiyo. Likitokea vita hatakuwa na uchungu kwa sababu yeye amekuja, sio wale watakaoathirika sio wa kizazi chake. Kwa hivyo tuwe makini sana ili tunalofanya tunaliona leo, lakini tuangalie miaka 70, 100, miaka 200 ijayo, tunataka Tanzania iwe mikononi mwa nani?
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA, Angela Anatori, amesema kuwa mpango wa usajili ulioboreshwa utasaidia kusajili watoto kupitia vituo vya afya, ofisi za kata na watasajiliwa bila ada yoyote na watatumia mfumo wa TEHAMA ili kuweka takwimu katika kanzidata.
Huu ni mpango wenye maboresho makuu yafuatayo. Moja ni kugatua majukumu ya usajili kwenda kwenye serikali za mitaa ambapo tutawasajili watoto kupitia vituo vya tiba vinavyotoa huduma ya mama na mtoto, lakini pia ofisi za kata. Maboresho mengine ya mpango huu ni kutoa cheti kwa watoto kwa awamu ya kwanza bila ya ada, na pia katika mpango huu kuna maboresho ya matumizi makubwa ya TEHAMA katika kusaidia kuingiza taarifa, kuzituma taarifa kwenye kanzidata ya wakala, lakini pia kusaidia urejewaji wa taarifa pale ambapo inahitajika.
Aidha, Angela amesema kuwa katika zoezi hilo kwa mkoa wa Tabora wameandaa warsha mbalimbali na semina kwa ngazi ya mkoa ili kutoa mafunzo kwa halmashauri za mkoa wa Tabora. Naye naibu waziri wa Sheria na Katiba Geoffrey Pinda amempongeza mkuu wa mkoa wa Tabora na kusema kuwa serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali kwa lengo la kuleta maboresho ya mfumo wa usajili kupitia mkakati wa kitaifa wa usajili wa matukio muhimu ya binadamu ikiwemo ndoa, talaka na vifo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali kwa lengo la kuleta maboresho ya mfumo wa usajili kupitia mkakati wa kitaifa wa usajili wa matukio muhimu ya binadamu na takwimu. Matukio muhimu ya binadamu yanayojulikana kimataifa ni vizazi, vifo, ndoa, talaka na watoto wa kuasili. Duniani kote kwa sasa kumekuwa na msukumo mkubwa wa ongezeko la kasi ya usajili wa matukio haya kutokana na kuongezeka kwa matumizi ya taarifa zinazopatikana baada ya kusajiliwa Au msisitizo mkubwa ukiwa ni kusajili matukio yote mara tu yanapotokea na takwimu zake kutunzwa kikamilifu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, RITA ikiwa kama moja ya taasisi katika wizara yangu, tunafanya kazi kwa karibu sana na wadau wengine kuhakikisha kwamba mkakati huu unatekelezwa kikamilifu kwa kubuni mikakati, programu na kampeni mbalimbali ambazo zinalenga kupunguza na kuondoa kabisa changamoto ambazo zimesababisha wananchi wengi kushindwa kusajili matukio haya kwa wakati.
Watoto zaidi ya milioni 5.7 Tanzania wanatarajiwa kusajiliwa ili wapate vyeti vya kuzaliwa, na kwa mkoa wa Tabora zaidi ya watoto 500,000 chini ya umri wa miaka 5 wanatarajiwa kusajiliwa. Amon Alfredi, Uyui Media.